Dada wa taifa Mange Kimambi amekuwa na comment yake juu ya sakata linaloendelea sasa kati ya Ibraah na uongozi wa lebo yake ya Konde Music Worldwide, haswa CEO wa record label hiyo anayefahamika kwa jina la Harmonize. Kwa upande wa Mange Kimambi amestaajabu kidogo kuona Ibraah anachokifanya, kwa sababu yeye anaamini kwamba wakati Harmonize anamjibu Diamondplatnumz au anamwandikia vijembe Diamondplatnumz wakati ambao ametoka kwenye lebo ya WCB, Harmonize alikuwa tayari ameshalipa milioni 600, yani alikuwa nayo hiyo pesa na alikuwa ameshalipa, umeelewa? Lakini tofauti kwa Ibraah, Ibraah mpaka sasa hana pesa ya kulipa hiyo bilioni 1, lakini bado anarushiana vijembe na Harmonize kupitia kwenye mitandao ya kijamii, which sasa naona kabisa kwamba hapo hii itakuja kumkosti yeye Ibraah mwisho wa siku. Nataka nikusomee kitu ambacho amekiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na sakata hili hapa la Ibraah pamoja na bosi wake Harmonize. Mange ameandika, kwa vile meomba sana niseme kitu, huyu dogo sijui what his plan is, ila angerudi nyuma aangalie Harmonize alivyokuwaga kipindi anatoka WCB. Harmonize hakumchamba Diamond mpaka alipompa zile milioni 600, ndio alipoanza kulalamika publicly na kumchamba Diamond. Kabla ya kuwa na hiyo hela hakumchamba bosi. Sasa huyu dogo anavimba pesa bado hana ya kulipa. Kwa mineno aliyomtolea Konde jana, sidhani kama atasamehewa chochote kwenye hiyo hela. I know for a fact ingekuwa ni mimi umenipaka vile, I say utalipa every cent on that contract. Mange anaendelea kwa kuandika, watu waongee na dogo asivimbe sana mpaka atakapopata solution ya tatizo lake ndio aanze kumchamba Harmonize. Kuhusu Diamond kuingilia, huwezi kumlaumu yeye, pia Hamo alimsumbua. I'm sure kafurahi kuona Ibraah anamsumbua. Mimi mwenyewe ningekuwa dai ningecheka mpaka nidondoke chini. Sasa kwa nini yeye akae kinyonge? Afu akaweka emoji za kucheka. Mange anaendelea kwa kuandika, nilichoshangaa ni baada ya Hamo kumjibu machawa ndio wanamjibia. Hapana, bosi wenu kaamua kuingilia kwenye beef, basi apambane mwenyewe. Na wewe Baba Levo, huyo Makonde unamjua, una mdomo mrefu alafu ukidundwa unakuwa kama demu, unakimbilia polisi badala upambane kiume. Mtoto wa kiume uliyekamilika unapigwaje na mwanaume mwenzio alafu unakimbilia polisi badala uzichape? Limwili kubwa for nothing. Unapigwa na mtu mfupi mpaka unakimbilia polisi. Kenzo na Kin tu wanajua rules za humu ndani. Ukipigwa shule kabla ya kwenda kuripoti lazima uzichape kwanza ndio ukaseme kuwa ilikuwa self defense. Ndani kwetu ni mwiko kupigwa alafu unasimama wima unasubiri kwenda kushtaki. Yani wanaume, yani wanangu wanajua you never start it but you always finish it. Yani bora ushindwe ngumi shule ila sio upigwe usubirie kwenda kushtaki. Mabul wanajua wanangu, you can't ball them. Hapa anahadithia kidogo kuhusiana na watoto wake Kenzo na Ken, ambaye anasema kwamba yeye ni sheria. Of course hii sheria ipo kwenye nyumba nyingi sana za wazazi wa Kiafrika kwamba ukipigwa unapaswa kupambana, sio kutiatia huruma afu unarudi unalia na kuongezea, alafu then baadaye ndo tunatafuta namna ya kutatua tatizo. So Mange amejaribu kidogo kuelezea issue nzima ya Ibraah pamoja na Konde Music Worldwide pamoja na Harmonize. Of course amezungumza vitu vingi sana, vingine siwezi kuvisoma, mambo ya kuitana chumbani na nini. Amempa offer Ibraah kwamba akitaka kufunguka basi aende kwenye application yake ya Mange Kimambi app ili aweze kuelezea mengi zaidi ambayo alimtokea baada ya kuitwa chumbani. So ndio hicho, dada wa taifa amejaribu kumadvise Ibraah. Of course hata mimi nilishawahi kusema kwamba Ibraah anapaswa kuwa makini sana kwa sababu hajamalizana bado na Harmonize, hivyo anapaswa kuwa mpole ili mwisho wa siku aweze kupata solution ndio aanze kujibizana na Harmonize kwenye mitandao ya kijamii. Drop comment yako hapa chini kwa mawazo yote ambayo uko nayo kuhusiana na sakata hili hapa la Harmonize pamoja na msanii wake Ibraah.